Jasho la mtu aliliwi ndo hii. Mwalimu alikuwa mkali darasani, sasa hivi jua kali. Hamna aueni. Odi. Se, odi. Ah, sina kaa mbali vikindu. Kaa vikindu hauna hata mkeka. Okay, 28. Ah, nikifikisha nimefeli hapa. Odi mundani.
Ah, fundi umefika?
Salama.
Salama kabisa.
Nimefika bwana.
Naam, naam.
Nimechelewa?
Ya, sio sana lakini.
Ya hii nimegundua hapa kuna nani imeshindikana hapa.
Hapana, sio hiyo fundi.
Sio hii?
Hicho hapo sio mlango, ni bomba.
Bomba.
Ya.
I see, nani karibu?
Mimi mwenyewe.
Ndio shida kuishi na memko hii.
Nilipigwa viboko.
Walikupiga fimbo?
Eh.
Umeharibu nani bomba?
Eh.
Hiyo ndio bombastic tunaita hii.
Ndio.
Hatari sana. Kwa hiyo tuna liko wapi nani?
Ah, sema hicho ni kwamba bomba itakuwa ni ngumu sana.
Kwa nini tena?
Umeme umekatika, pampu ya pandishi maji.
Ni luku au nani umeme wenyewe?
Umeme umeisha.
Umeisha?
Eh.
Ah, umeme uishaji. Hela ndio inaisha. Nitatia buku mbili hapo na nani na fix ta nani.
Hamna, hata hivyo mzee hayupo. Kwa hiyo zoezi la leo mpaka kesho mzee hayupo, amesepa afu alisema kama ukija leo tupe namba ya fundi wa kuzibua choo.
Yuko wapi?
Choo ndio kimejaa kule chooni kwake.
Kuzibua choo. Sasa hapa boxing ndio imelala, kuzibua hivi sio nini?
Eh.
Naizibua vyo vizuri kabisa. Mimi miguu miwili yote napiga.
Sasa mbaya zaidi choo kipo ndani kwake chumbani. Alafu amesema asiingie mtu. Amefunga mlango. Kwa hiyo leo pia itakuwa ni issue ngumu
Ah. Mlango ni wa nini? Kufuli hivi au ile kitasa?
Kitasa.
Kitasa.
Eh.
Sasa sinachomoa dakika 0 pale ni zile fuse sio natoa, alafu tunatengeneza choo ndani, alafu tunarudisha mlango kabla mzee hajarudi. Sasa choo cha aina gani?
Cha kukaa.
Cha kukaa.
Mm.
Sasa ndio mambo yangu au vikao?
Mm.
Akitoka alisote na kuja mimi hapo. Sita kuflash.
Yep.
Mambo yangu kuflash sio external ubungo, mataa nini? Twende ndani tukatengeneze bwana.
Hamna, mzee amesema asiingie mtu. Ya, amefunga mlango chumbani kwake.
Ufunguo?
Kaondoka nao.
Kaondoka nao?
Mm.
Kwa hiyo mlango wa aina gani? Wa kufuli ule au vitasa?
Kitasa.
Kitasa.
Mm.
Basi tunavunja pale kitasa, tunaingia ndani, narekebisha choo, natoka natengeneza kitasa kabla mzee hajarudi. Chapu kabisa.
Yaani mzee amesema asiingie mtu, sio sisi tu, mpaka bi mkubwa.
Hadi mkubwa.
Na jana wamepigana.
Mama.
Mm.
Lazima wapigane, naweka vitasa kwenye mlango.
Mm.
Lazima atapigana tu nani?
Hapa ni pale ugomvi wao sio kawaida ule. Ah, hata usiku akilala. Sio mzungu wanne.
Kwa hiyo mzungu?
Hamna, ni vitanda viwili, yaani kitanda kitanda pazia katikati.
Ah!
Mm.
Na jana walipigana.
Usiku eh.
Ah, watauana. Pazia haliwatoshi.
Mm.
Yaani hapo kwa hasira hapo katikati ya vitanda hivyo inabidi tupige ukuta.
Mm.
Ikiwezekana tuweke na bakita au tuki wasaidiane. Tena kwa hasira kabisa ili iwe strong, ule ukuta inabidi tupige white skim au puti. La sivyo fungus wanaharibu, watarudiana tena kupigana.
Mm.
Ushanipata?
Sawa sawa.
Tuzibe juu na nani magic gypsum board zote za magic builder hizo.
Mm.
La sivyo watauana hao wazazi wako. Maana nimegundua na shida nyingi. Kwanza wanakaa na watoto memu kwao. Una miaka mingapi?
33.
Alafu unaishi na wazazi.
Ila wakambo.
Wazazi wako kwanza kina nani? Hawa Adamu na Eva. Maana mandevu hayo walaza.
Kwa hiyo fundi
Ni nini?
upele.
Upele.
Eh.
Sasa hiyo dawa yake mimi sinayo hiyo.
Eh.
Harara sijui vipele.
Kwa kila kitu unaweza. Eh.
Mimi daktari mimi. Wa tiba mbadala. Katiba inyuka. Tiba nzoki zinatibu wote mimi. Maisha.
Ndugu wa Tanzania, ningependa kuomba radhi kwa sababu mwanzoni wa huu mwaka niliahidi mengi, nikasema kwamba kwenye huu mwaka ambao umeenda mbio mbio huu mwaka, nikasema kufikia mwishoni nitakuwa nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, ila nishagundua kosa liko wapi, nishagundua kosa liko wapi, na kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Penyewe mwaka ujao penyewe mwaka ujao, yaani nasubiri imefika pale mwezi wa 12 nasikilizia ile naanza wa kwanza tu, mafanikio yanafuatana hivi tu pa, pa, mafanikio tu ni pa, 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 pa. Mpaka mwanzo kunikomentia huu Ndaro akipigwa vizuri atasema atoa wapi hela. Na nazitaka hizo comment kuanzia mwezi wa kwanza. Yaani pia ni uhakika ni mafanikio na mimi na mafanikio, ujenzi na mimi na ujenzi. Yaani afu nakuwa na roho nzuri, yaani ndio faida ya ambayo nitakuwa nayo cha kwanza. Ila anachojua huu mwaka haujapita bure. Haujapita bure. Nimeutumia mwaka wote kutengeneza plan ya kufanya vitu vyangu mwakani. Nimeplan vitu vichache kwenye mambo yangu ya ujenzi. Nitahakikisha najenga nyumba kali.
Hiyo nyumba ikifika kwenye stage ya kuskim, nitatumia white skim wall putty kabla ya kupaka rangi ili niilinde rangi yangu isishambuliwe na wadudu. Lakini ikifika kwenye dari, nitahakikisha natumia Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Ina faida gani? Hii inasaidia kuzuia moto endapo nyumba yako itawaka moto. Ndani ya masaa 6 nyumba ishiki moto kwa sababu ya Magic Gypsum Board. Na nyumba nitakayoijenga, yaani mimi nitakuwa mwenye nyumba, yaani baba mwenye nyumba ambaye sio mwenye nyumba, kwa sababu wewe nitakaye kukaa kwenye ile nyumba siwezi kuita mpangaji, utakuwa ni mwenye nyumba pia. Mpangaji ni nani? Mpangaji ni nani? Malizia wewe. Ni nani? Aliye juu Baba, ila wewe utakuwa ni mwenye nyumba penye mwaka ujao. Watu wanajiuliza Ndaro kavaa nini jamani? Huu ni unyama. Huu ni unyama na ni miwani inapatikana Brighter. Unavyoiona hii miwani ina mikao mingi. Huu ni mkao wa kwanza. Mkao wa pili ni huu hapa. Eh? Watu wanajiuliza mikao imeishia hapo, mikao haijaisha. Nikwambie tu kuhusu hii miwani. Hii miwani una uwezo kuconnect Bluetooth, ukaplay music ukawa umeivaa huku unasikiliza miziki inalia kwenye miwani. Watu wanajiuliza ubongo unaimba, kumbe sio ubongo, ni miwani. Mtu akikupigia simu unapokea, alafu unaongelea kwenye miwani, ina headphone kabisa hizi hapa, unasikia kabisa mtu akiwa anaongea, yani wewe unapokea simu alafu unatulia zako kwenye miwani hivi unaongea vipi? Unajua unajisema na ubongo, kumbe ni miwani inaongea. Sio, unanielewa? Hii ni miwani, lakini kuna mbadala wake huyu hapa. Hii ni miwani ya kwanza. Kuna miwani ya pili hii hapa. Hii yenyewe huwezi kupokea simu, ila unaweza ukasikiliza music. Una connect Bluetooth, unaivaa, alafu unakuwa una play music unaisikia huko hivi. Yaani kama Bluetooth speaker tu. Tulipofikia sasa hivi hawa wazungu watatuambia kuna akili ya kuconnect na Bluetooth. Huyu ni robot. Hii ni robot mbadala wa Yunus. Huyu robot bwana, faida yake ya kwanza unamweka chumbani. Ukishamweka chumbani, faida yake ya kwanza unaweza kumcontrol kutumia remote. Anakuwekea mwanga unaoutaka wewe. Unamcontrol kutumia remote, anafanya unachokitaka. Vile vile ana sehemu ya Bluetooth speaker, una connect na simu yako. Kwa hiyo anakuwa na play music huku anamulika, yani anakuburudisha huku anakumulikia kulingana na mwanga unaotaka wewe. Huu ni robot. Haya, wavivu wenzangu, hampendi mizigo, mnapenda tu portable. Hii ni mashine ya kuhesabia hela. Ni kama mashine kadogo unaweza kuweka mfukoni yani. Umeenda zako dukani, umerudishiwa chenchi, unaihesabu kutumia mashine. Wavivu wenzangu, usihangaike, mashine kadogo tu haka hapa. Unakashika hivi, una connect na umeme au unaweza kutumia betri huku hivi. Unaweka betri. Unaweka betri huku nyuma hivi au ukatumia umeme. Baada ya hapo unaweka pesa zako hapa tu, unabonyeza start na kuhesabia bana una shilingi kadhaa. Ukimaliza unaweka mfukoni unaondoka. Easy. Mnaona kaka unyama haka? Unaweza kujiuliza ni nini hicho shikilia hiki? Hii ni mashine ya kuondoa uzee. Wazungu waishajua bongo hawataki kuzeeka. Sasa mnaletewa mashine hii hapa. Hii mashine kwa ajili ya kuondoa uzee au mikunjo. Kila siku asubuhi ndani ya dakika 5, asubuhi, mchana, au yani haina limitation, ni wewe tu. Unakachukua unakuwa unakapandisha hivi. Hebu imagine uzee unaisha kwa hivi tu. Yaani kuna muda hadi Mungu mwenyewe anasema, ah, wajinga watazeeka kweli. Mimi nikisema kama wazee wanatafuta solution. Akileta kikwazo tunapata solution hivi kila siku. Sahau kuhusu uzee. Hii sasa ni magame kwa ajili ya watoto nyumbani. Wameona wakubwa mnapenda kucheza PS game vitu kama hivyo, wakaamua warahisishie na watoto. Hii ni padi, lakini ni padi ambayo ndani yake ina magame tayari kwa ajili ya watoto. Magame zaidi ya 10. Kuna magame kibao. Kwa hiyo watoto, kazi kwenu. Unamnunulia mtoto hii hapa, yeye kazi yake ni ku play tu, alafu ni wireless. Yeye ana play tu games zipo kibao humu ndani. Haona haja mashine, haina haja ya nini. Jamani, mjishindie wenyewe tu. Kuna huu mzigo content creator mnajiita. Sasa hivi mtu akiona mambo hayaendi eti anakuwa content creator, ila hii nchi. Gimbo hii hapa. Unaiona gimbo hii hapa, gimbo kwa ajili ya simu hii hapa ni stand yake, unaifunga hapa chini. Unaweza kutumia inakuwa yani unaweza connect na Bluetooth. Kwa hiyo ni mzigo fulani. So simu yangu inaita hiyo.
Nipokelee huko niongelee huko, si niliconnect kwenye miwani pale. Pokea tu huko niongelee huko. Hello? Shwari? Unyama, niambie mwana. Nipo hapa Kinondoni B kwa Brighter Store. Kuna mizigo naitangaza, mshusha mzigo mpya, mambo kibao hapa, nitakuelezea, nitakwambia. Poa, nikitoka hapa nakucheki soon. Poa mwanangu.